Akiwarai wakazi wa Samburu katika kaunti ya Kwale kumpigia kura, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga ameahidi kushughulikia changamoto za umiliki wa ardhi ambazo zimekumba eneo la Pwani kwa miaka mingi.
Shida tunajua, suluhu vilevile tunayo. Sawa, kile imebaki ni muda tu, tushike hatamu ya utawala, tutaanza kutatua yale shida zote.
Mimi najua tunapitia changamoto nyingi, ukame umezidi, changamoto za ardhi ni nyingi, changamoto za kupambana na wanyama wa pori pia imekuwa donda sugu.
Raila aliandamana na mgombea mwenza Martha Karua amerejelea ahadi yake ya kuwafaa wasiojiweza katika jamii iwapo atachaguliwa mwezi ujao.
Hakuna mtu yeyote ndani ya jamii hiyo ambaye anapata mshahara, wanahangaika, saa ingine kuna baa la njaa, wana shida mingi sana. Tunaleta mpango kama ile inafanyika kule Marekani.
Viongozi katika Azimio wamemkashifu naibu rais William Ruto kwa kile walichosema ni kuwakosea heshima mawaziri.
Kwanza anawakosea kina mama heshima, anawakosea kina mama heshima. Haiwezekani kina mama ambao ni mama zetu, kukitokea shida unaambia mtu wewe ni kama mama. Haiwezekani.
Mimi nataka
Martha Karua kwa upande wake wamewarai wa Pwani kuwachagua viongozi wenye maono ya kupeleka taifa mbele.
Chunguza tabia ya Raila Amolo Odinga siku zake zote, uone ni mzalendo wa kupigania Wakenya.
Kampeni ya Azimio ingali inaendelea katika kaunti za Pwani.
Asante sana baba, na tunakukaribisha sana Makina.
Dan Kaburu, K24, saa 1.